Katika kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 25, viongozi wa dini wameshauriwa kuhubiri amani na upendo. Wito huo umetolewa na mkuu wa mkoa wa Mwanza Magesa Mulongo wakati akifungua semina ya mahusiano ya dini na amani nchini katika mkoa wa Mwanza iliyofanyika katika ukumbi wa Gold Crest jijini Mwanza.
Kama kuna watu watachafua taifa hili, watakuwa ni viongozi wa dini. Kama kuna watu wataingiza taifa hili kwenye mambo ambayo hatayasahau, ni viongozi wa dini. Viongozi wa dini wakati wote ni wa watu wote. Viongozi wa dini wakati wote ni kuombea taifa. Viongozi wa dini wakati wote ni kulinda mshikamano. Viongozi wa dini wakati wote, hata kama kuna mtu una mapenzi naye, unasogea nyuma kidogo, ili mwisho wa safari mvuke kwa pamoja. Lakini tumeanza kuona baadhi yenu wakijitokeza wazi wazi, tena wakati mwingine wanasema kabisa kwamba kwa ufunuo wao wamesema huyu ndiye, huyu ndiye, huyu ndiye. Taifa hili wote wale kwenye mchakato pale wanajaribu, wametia nia, wanataka kuona Watanzania kama watawaamini. Waombeeni wote, safari yao iwe salama. Mwisho wa safari Mungu achukue, ikiwezekana atuonyeshe mtu ambaye yeye angependa atuongoze. Hamtaki kuona tena viongozi wa dini tena sasa ndo kwa namna ya pekee, namna ya uwazi, namna ya kuchonganisha watu, wanataka kuambia watu kwamba tayari wao wameona maono yale. Hapana, la, washirikiane kwa pamoja. Kwa wale wanaomwamini Yesu Kristo, tangu anaingia duniani, wale waliomtangaza kuzaliwa kwake wote walianza na maneno yale ya amani, na wimbo wao na matangazo yao na furaha yao ilikuwa inasema utukufu kwa Mungu juu na amani duniani kwa watu wenye mapenzi mema. Utukufu kwa Mungu juu na amani iwe duniani. Hawa wenye mapenzi mema leo inawezekana wanapotaka kuitangaza amani hii mioyoni mwao, kuna watu wanasema hapana, usiongee kitu kinaitwa amani. Kwa hiyo hawajitokezi kusema, kwa sababu kuna mtu mmoja anambia usiongee kitu ambacho kinaitwa amani. Amani ilizaliwa hivyo tu. Kwa hiyo wasiwasi wangu ndo huu, na ndo wasiwasi wa shughuli hii yote. Tunakuja kuwatafuta hapa watu wenye mapenzi mema na dunia hii na nchi hii na mkoa huu. Kama hawapo, mtengenezwe. Na kama sisi ndo tunachangia kuwafanya wale wenye mapenzi mema wasionyeshe furaha yao, wasionyeshe imani yao katika amani, kupitia wenzetu ambao mmekuja leo kwa ajili ya kutoa mada mbalimbali, tujengeke, tuwasaidie hao wenzetu ambao wanatamani kuonyesha amani wazi wazi na kufurahia matunda ya nchi yao, matunda ya mkoa wao na matunda ya dunia hii. Kwa hiyo mimi nasema tuturudi kwenye misingi yetu ambayo inatusaidia. Mwanzo ukifanya hivyo umevunja taratibu. Wewe una tofauti na mhalifu, unaweza ukabaki salama. Sisi tunataka kila mmoja apate fursa ya kujinadi, kujitangaza kwa namna yoyote ile. Kama tuna ajenda ya kufanya, tufunge milango, tujaribu siku nyingine. Lakini lazima tuheshimu watu. Lazima tuache watu wazungumze kwenye maeneo mbalimbali. Acha watu wa dialogue. Acha watu wapite. Wanajiandaa kwa uchaguzi tarehe 25 Oktoba. Acha watu wazungumze. Tuwape nafasi wapite waseme wao wenyewe. Acha raia wa kawaida kwenye sehemu zao mbalimbali wajadili jambo hili. Niliwahi kusema hatutafuti rais wa serikali ya wanafunzi. Tunatafuta rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wa World Vision, niwashukuru sana. Mnafanya mambo mengi sana ya maendeleo. Na sisi ndani ya serikali tulisema tunajua resources zetu ni scarce. Kwa hiyo kuna wakati tunawahitaji partners wa kufanya nao kazi. Naomba niwahakikishie wajumbe mliopata nafasi ya kuja hapa, hili jambo linalofanyika leo si dogo, lakini kamati ya amani kwa nyakati tofauti imelifanya jambo hili. Tuliwahi fanya kongamano moja Na likaleta makundi yote ambayo mnayoona hapa. Tulifanyia Mwanza Hoteli ndani, na baadaye tukafanya kongamano nyingine nje viwanja vya Furahisha ambapo vilihudhuriwa na watu wengi, kwa sababu nje ya amani huwezi ukafanya jambo lolote.
Katika semina hiyo iliyoandaliwa na shirika la World Vision, wenye viti wa kamati ya amani mkoani Mwanza ambao pia ni viongozi wa dini, Askofu Charles Sekelwa na Sheikh Hassan Kabeke, ambao walisema haki na usawa vikitendeka hakuna vurugu zitakazoweza kutokea nchini wakati wa uchaguzi mkuu mwezi Oktoba. Lakini vile vile waliomba kwa baadhi ya viongozi wa dini kutojihusisha moja kwa moja na wagombea urais, kwani vinaweza kuwa vyanzo vya vurugu nchini.
Ya nafasi ya viongozi wa dini katika amani ni muhimu sana. Jambo la kwanza ni nyote mnafahamu ya kwamba sisi ni viongozi wa dini tunaongoza watu. Na katika makanisa yetu, nikizungumzia upande wa Wakristo, tuna watu wa itikadi mbalimbali kwenye makanisa yetu, watu wa vyama mbalimbali. Na kwa sababu hiyo sisi viongozi wa dini wajibu wetu ni kuwa walezi zaidi kuliko wanaharakati. Kwa sababu kiongozi wa dini akiwa mwanaharakati ataeleza hisia za mapenzi yake ya chama anachokipenda. Na ikitokea kwenye kanisa lake kuna watu ambao si wa chama kile ambacho yeye anakipenda, basi atawachanganya na watajisikia kwamba au hilo sio kanisa lao, au watajisikia kwamba wanabaguliwa. Kwa hiyo nafasi yetu kama viongozi wa dini muhimu sana, tuwaelekeze watu, tuwalee watu, tuwafundishe watu na tuwaongoze kuichukua njia ambayo ni sahihi, na hasa katika kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi huu wa Oktoba tarehe 25. Haki ikiminywa kwa mtu ambaye anastahili na ukweli ukifunikwa funikwa katika mambo ambayo yako bayana. Maana yake ni nini? Ni haki ya kila mmoja ya kwamba anapoingia katika uchaguzi anategemea kushinda, lakini pia mshindani wa kweli anafahamu ya kwamba kuna kushindwa pia. Ikitokea haki ya kweli ya kwamba mtu aliyeshindwa au ameshindwa katika haki, hatuamini ya kwamba inaweza kuwepo fujo katika nchi hii. Lakini pia ukweli ukiwa wazi, ninapozungumzia ukweli nina maana ya mifumo, yani mchakato wote mzima wa mambo ya uchaguzi, kuanzia katika kupiga kura, katika kuhesabu kura, katika kutangaza walioshinda na walioshindwa. Mambo haya yakiwa wazi, haiwezi kutupelekea kuingia katika mgogoro. Mgogoro, vita, shida na machafuko yatatokea vitu hivyo viwili vikishindwa kuweka bayana, yani haki ya mtu na ukweli katika zoezi zima. Kwa hiyo inaweza kweli ikatokea vurugu na fujo, lakini vitu hivyo viwili kama vikikiukwa na visitendewe kazi, vikitendewa kazi, ninaamini ya kwamba tutavuka uchaguzi salama na bado nchi yetu itabaki katika amani.
Kwanza niseme tu kwamba tunapozungumzia Tanzania maana yake tunazungumzia nchi yetu hii tuliyomo, nchi ambayo ina uhai wa zaidi ya miaka 50 kuwa nchi iliyo huru. Sasa tunapozungumzia Tanzania sasa, nini nafasi ya viongozi wa dini? Kwanza ieleweke, Tanzania ni nchi ambayo ina yenyewe haina dini, yani ile misingi yake, taratibu zake, lakini wananchi wake wana dini. Na tumekuwa na dini nyingi hapa, dini ya Kiislamu, dini ya Kikristo na dini zingine za asili na kadhalika. Lakini unapozungumzia dini kwa kiasi kikubwa unaweza kuwa unalenga viongozi wa Kikristo na viongozi wa Kiislamu, kwa sababu hizi ndio dini kubwa ambazo zina wafuasi wengi. Sasa katika sura hiyo Tanzania sasa nini nafasi ya viongozi wa dini? Mimi wito wangu kwa kweli katika kipindi kama hichi ambacho nchi yetu inapita kwenye kipindi cha kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, uchaguzi ambao unaenda kutuletea rais mwingine, kwa maana rais mpya. Tunaenda kutafuta kumpata rais mpya. Tanzania sasa kwa viongozi wa dini, jukumu la viongozi wa dini lingebakia katika mambo makubwa matatu au manne. Jambo la kwanza, viongozi wa dini wabakie kuwa ni watu wenye kuiombea nchi, na viongozi hawa wa dini wasionyeshe upande wowote katika haya yanayoendelea katika nchi yetu, kwa sababu sisi katika Uislamu tunaamini hakuna jambo lolote linaloweza kukabili hata kadari ya Mungu isipokuwa dua, kwa maana maombi. Kila pili, viongozi wa dini nafasi yao katika kipindi kama hichi ni kusimama katika kweli, na kusimama katika kweli waendelee kukemea yale ambayo yanamdhalilisha na kumdunisha Mtanzania. Lakini jambo la tatu ambalo viongozi wa dini wanapaswa kusimama nalo katika kipindi kama hichi ni kuhamasisha umoja wa Watanzania, kwa sababu hakuna jambo ambalo linaloweza kutusaidia katika kipindi kama hichi kama hatukuhamasisha umoja. Na huu umoja ubebe vitu karibu vitatu.
Umoja ubebe maelewano kwa maana, lakini ubebe kuvumiliana na ubebe kusameheana, ubebe kuchukuliana, kwa maana sisi kama Watanzania tuna imani tofauti, tuna vyama tofauti, tuna mapenzi tofauti, lakini pamoja na yale mapenzi yetu, pamoja na vyama vyetu, pamoja na kile tunachoamini, lakini bado sisi ni Watanzania.
Akitoa mada kwa viongozi wa dini na taasisi mbalimbali za kijamii katika semina hiyo, Rais wa Mahakama Afrika Jaji Mstaafu Agustino Ramadhani alikemea malezi kwa watoto ni muhimu ili taifa liweze kuwa na viongozi waadilifu na wenye nidhamu, kabla ya kuelezea mustakabali wake mara baada ya kuenguliwa katika mchakato wa kugombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi.
Sote sisi ni Watanzania, lakini hatuko sawa. Kuna wengine walevi, kuna wengine wauaji, kuna wengine mambo chungu zima. Na utakuta pengine wengine katika hao wauaji walianza tokea udogo, wanakuwa wakatili, wanaweza kawa wafanya ukatili kwa kuku, kwa paka, kwa mbwa, kwa nani, lakini wanaachiwa. Sasa mwisho wanakuja wanafanya kwa hali ya juu, babu kubwa, wanafanya ukatili kwa binadamu wenzao, na ndio hiyo kufika kuua na kila kitu. Sasa nachosema ni kwamba sote kama vile watoto wa baba na mama mmoja, malezi ni yale yale, lakini mnaweza mkatokea tofauti katika tabia, na hata katika nchi ni vivyo hivyo. Wote wa Tanzania tunapata malezi na kila kitu sawa, lakini bado kunakuwa na tofauti. Na kama vile katika hali ya kawaida ya nyumbani, kama baba mama wakichekelea maovu yanapofanywa, wasipoyakataza, basi na katika taifa vile vile, kama tusipochukua hatua madhubuti za kukamea na kukataza maovu yanapofanywa, ndio tunayapalilia. Mwisho inafika mahali ambapo umevuka mwamba, umevuka mipaka. Kila mwanasiasa ajitahidi kueneza sera. Sera yake ni nini? Anakusudia kufanya nini kwa maslahi ya Watanzania? Tuache kabisa ile wazungu wanaita mudslinging, kuchafuana. Tuache, tueleze sera. Na well, kama kuna haja ya kumuonesha kwamba huyu mtu hichi anachosema sio sahihi, haya, lakini kwa kweli tukae hapo, kwa sababu hiyo ya kuchafuana ndiyo inaweza kuleta machafuko. Malezi yangu mimi, nimelelewa kama mwanasheria, nikaenda nikawa mpaka nikafika kwa jaji mkuu wa Zanzibar, jaji mkuu wa Tanzania, na sasa hivi ni rais wa mahakama ya haki za binadamu na watu ya Afrika nzima. Ukitaka unaweza kusema jaji mkuu wa Afrika. Hayo ya kwanza. Lakini pia nimelelewa kijeshi. Nimelelewa kijeshi mpaka nikafika cheo kikubwa tu cha brigadia. Malezi yangu ni kukubali maamuzi ya ngazi za juu. Ndo malezi yangu. Nikiwa askari nakubali maamuzi ya ngazi za juu. Nikiwa mwanasheria na jaji nakubali maamuzi ya ngazi za juu. Hayo ndo malezi yangu. Ngazi za juu zozote zile zikishakuwa zimeshaamua, mambo yamekwisha. Kama kuna nafasi ya kukata rufaa, unaweza kukata rufaa. Hakuna nafasi ya kukata rufaa, basi haisaidii kitu kukaa na kulalamika na kunung'unika, haisaidii kitu. Hayo ndo malezi yangu. Kwa hiyo na watu wengine wote nitawashauri hivyo wafuate kama mimi malezi niliopewa.
Semina hii ya siku mbili ambayo inafanyika katika hoteli ya Gold Crest jijini hapa